Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Leo biidhnillahi taala tutaingia katika sura ya pili ambayo ni Qul a'udhu birabbil falaq. Katika silsila za darsa zetu inshallah tumuombe Allah atujalie ni wenye kufuatilia hizi darsa. Katika sura hii kuna maajabu makubwa sana, na sura hii ni muhimu sana kuidumu nayo kuisoma. Bismillahi taala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man lam yakulu shay'an hatta tatlu'a ash-shamsu fayusalli rak'atayn fi kulli rak'atin bifatihatil kitabu marratan wal mu'awwidhatayn ghufirat lahu dhunuba 40 sana. Allahu akbar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man, mtu ambaye lam yakulu shay'an, hajala chochote, hatta tatlua shamsu, mpaka jua linapochomoza, hujala kitu chochote, fayusalli rak'ataini, kisha mtu huyo akaswali rakaa mbili, fi kulli rak'atin, katika kila rakaa, bifatihatil kitabu, ukasoma alhamdu mara moja, wal muawwidhataini, na ukasoma qul a'udhu birabbin nas mara moja, na qul a'udhu birabbil falaq mara moja. Mtume anasema atakayefanya hivyo, ghufirat lahu dhunuba 40 sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi yako ya miaka 40. Kwa kuielezea kwamba unapoamka swala alfajiri, unapomaliza kuswali swala alfajiri, ukakaa mpaka jua linachomoza, wakati jua likichomoza tu pale asubuhi, ukaswali rakaa mbili. Rakaa ya kwanza ukasoma alhamdu mara moja na qul a'udhu birabbil falaq mara moja na qul a'udhu birabbin nas mara moja. Raka ya pili ukasoma alhamdu mara moja na qul a'udhu birabbil falaq mara moja na qul a'udhu birabbin nas mara moja. Raka mbili hizi ukaswali linapochomoza jua kabla hujala chochote. Mtume anasema mtu atakayeswali raka mbili hizo, ghufirat lahu dhunuban 40 sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi yako ya miaka 40 iliyopita. Ukiswali raka mbili wakati jua linachomoza asubuhi, ukasoma sura hizi inshallah, basi ghufirat lahu dhunuba 40 sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi yako ya miaka 40. Inshallah usikose kusali raka mbili hizi wakati jua linapochomoza asubuhi, ili Allah kusamehe madhambi yako ya miaka 40 yaliyopita. Na pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, man qaraa ba'da salati aljumaa, mtu yeyote atakayesoma hii qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nasi baada ya swala ya Ijumaa, atakayesoma sura hizi 7 marat, mara saba saba, basi aadhahu Allahu ta'ala biha, Mwenyezi Mungu atamkinga mtu huyo kwa hizo sura, minasui, atamkinga na ubaya, ila aljum'ati al-ukhra, mpaka Ijumaa inayokuja. Siku ya Ijumaa baada ya swala ya Ijumaa ukasoma qul a'udhu birabbil falaq mara saba na ukasoma qul a'udhu birabbin nas mara saba siku ya Ijumaa baada ya swala ya Ijumaa, basi Mwenyezi Mungu anakukinga na shari za watu wabaya mpaka Ijumaa inayofuata. Nitakushangaa utakapokuwa unaacha kusoma sura hizi na utakapokuwa hudumu kuzisoma sura hizi. Siku ya Ijumaa inshallah usiache kusoma sura hizo, ili Mwenyezi Mungu akukinge na mabalaa hayo mpaka Ijumaa inayofuata. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, iqra'u qul huwallahu ahad wal mu'awwidhataini hina tumsi wa hina tusbih. Mtume anasema unapoamka asubuhi soma qul huwallahu ahad na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nasi unapoamka asubuhi na wakati wa jioni, thalatha marrat, ukizisoma mara tatu tatu. Asubuhi ukiamka ukisoma mara tatu, jioni ukifika ukisoma mara tatu tatu, basi Mtume anasema takfika min kulli shay'in, Mwenyezi Mungu atakutosheleza na kila kitu kwa siku ile. Utapata riziki zako kwa halali, utapata riziki zako kwa wepesi ukisoma sura hizi asubuhi na jioni kila siku. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri, Tuzisome hizi sura ili tupate maisha mazuri hapa duniani na kesho akhira. Inshallah tukutane katika pati nyingine, ili Allah subhanahu wa ta'ala atujazie khair katika kuzielewa faida na sura hizi na umuhimu wake inshallah. Usisahau kusubscribe, usisahau kufuatilia channel hii ili uwe wa kwanza kupata vipindi hivi. Assalamu alaykum.